Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa. Utaratibu wetu ni ule ule, tunakuwa tunakukutanisha na watu ambao wapo katika mazingira kidogo, wengine ni magumu zaidi katika maisha yao, lakini wengine ni wale ambao wamepitia katika mazingira tatanishi sana, magumu sana, wamefanya vitu vya sio vya kawaida ambavyo mwisho wa siku mpaka wanakuja kujuta kwa yale ambayo wameyapitia. Kwa hiyo leo niko na mtu hapa ambaye ye story yake pia kidogo iko tofauti, kwa sababu ni mtu ambaye katika utafutaji wa maisha yake alikuja kuwa na familia, lakini alivyokuja kuwa na familia baadaye, katika alipokuwa anafanya kazi, kuna kitu kikatokea katika ile ofisi, akaja akasingiziwa kesi, na alivyosingiziwa ile kesi akawa amefungwa kwa muda wa miaka 10, na baada ya kufungwa alivyokuja kutoka sasa, katoka mke ambaye alikuwa kamwacha nje akakuta kaolewa na mtu mwingine na tayari ana watoto wengine watatu. Ni story ambayo kidogo inasikitisha na sio tu kidogo. Kwa hiyo niko naye hapa, tunazungumza naye leo. Kaka, habari yako?
Nzuri, salama kabisa.
Salama. Kwanza unasumbuliwa na nini? Maana ulivyokuja hapa tumezungumza kabla, ukaniambia kwamba huwezi kusimama, huwezi kukaa, huwezi kufanya chochote. Nini sana kinakusumbua?
Nilivyotoka jela, baada ya kutoka nilipofika uraiani nikawa najisikia kuumwa. Kwa hiyo nikaomba msaada kidogo wa kwenda hospitali, nikapata senti kidogo. Nilipofanya vipimo nikaambiwa nina uvimbe tumboni. Kwa hiyo huo uvimbe ndo nilikaambiwa kwamba inahitaji nifanyiwe upasuaji au kuna dawa ambazo nikimeza ule uvimbe unaweza ukayayuka ukaisha.
Ukaisha. Aya, sawa. Sasa nafikiri sasa turudi nyuma zaidi. Kwanza kabla hujakutana na mkasa wa wewe kufungwa jela, achana na huo ambao unaumwa sasa hivi. Mwanzoni kabisa maisha yalikuwaje?
Maisha hayakuwa mazuri kwa sababu nilikuwa naishi kijijini, nilikuwa mimi na mama na wadogo zangu watatu. Nikamwambia bi mkubwa kwamba inabidi nije mjini nije kutafuta maisha kwa ajili ya kusaidia familia. Nilipokuja mjini nimejaribu kupambana, lakini hali bado ikawa ngumu. Nikafikiria nikaona bora nirudi kwanza kijijini, labda kutakuwa na uwepesi fulani tofauti itakuwa na vile ambavyo nilitoka mwanzo. Nilipofika kijijini, bahati mbaya bi mkubwa akafariki.
Akafariki.
Bi mkubwa akafariki. Alivyofariki mimi ndio mkubwa pale, nikakaa na wadogo zangu, nao pia wanahitaji msaada kutoka kwangu, na mimi hali ya maisha sio mzuri. Basi nikajaribu kuongea nao, nikasema wadogo zangu nawapenda, kwa hiyo mimi niacheni niende tena mjini nikajaribu maisha ili nikifanikiwa niweze kuwasaidia. Wakakubali, nikafanya safari ya kuja mjini. Nilipokuja mjini nikapata kazi kwa tajiri mmoja, mimi ni fundi ujenzi. Kweli bosi akanipa kazi, akanikabidhi site na matilio yote aliyasogeza site pale, na mimi nikatafuta mlinzi wa kulinda. Baada ya kuendelea na kazi, kuna siku katokea wizi.
Kabla wizi haujatokea, nataka kufahamu wewe ujuzi wako mpaka ufikia hatua sasa ukawa fundi. Ulikuchukua muda gani mpaka ukaja kuwa fundi, na kabla hapo ulikuwa ushafikia hatua sasa ya kufanya kazi sehemu zingine tena?
Nilishakuwa fundi tokea awamu ya kwanza ambavyo nilikuja mjini kabla sijarudi kijijini. Yaani vile paka mnarudi kijijini mimi nilikuwa tayari fundi, lakini ilisababisha kurudi kutokana na changamoto za mjini na ugumu wa maisha. Kwa hiyo hata nilivyorudi tena bado ilikuwa njia yangu ya kujitafutia kipato ilikuwa ni ile ile ya kiufundi. Ndio nikapata kazi kwa yule tajiri. Nilipopata kazi ndio nilipokabidhiwa ile site, kwa hiyo kila kitu kilikuwa chini yangu mimi fundi.
Matirio yalivyosogezwa pale site, nikatafuta mlinzi. Yule mlinzi baadaye akafanya njama ya kuiba.
Akaiba.
Akaiba tena. Kwa maelezo niliyosikia kwa watu wa majirani kwamba alileta gari kabisa ya kukusanya vile vitu. Basi asubuhi mimi naenda site nikakuta kumeibiwa. Nilipompa taarifa bosi, bosi akaja site, nikamwelekeza. Bosi alichoamua ni kupiga simu polisi, nikaja nikakamatwa. Kwa madai yake alisema ule wizi mimi ninahusika, nimefanya njama na yule mlinzi. Basi nikawekwa ndani. Hapa mjini ndugu sina zaidi ya kuwa na marafiki tu na wengine ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Wakajaribu kufuatilia ili nitoke kwa dhamana, lakini ilishindikana kutokana wale walikuwa wananifuatilia hawakuwa na pesa, na yule mtu ambaye tulikuwa tunapambana naye alikuwa na pesa.
Kwa vitu ambavyo mpaka ikafikia hatua sasa bosi akaamua kukamate na mpaka kupeleke polisi na kufanya yote ambayo kayafanya. Vitu vilikuwa vina thamani kubwa kiasi hiko mpaka afanye vitu hivyo?
Vitu vilikuwa vina thamani kubwa, lakini mtu yoyote hata kama akipoteza shilingi 500, hata kama alikuwa na mabilioni ya pesa kwake hiyo ni kubwa. Na hususani ukizingatia mpotezaji akiwa ni mtu ambaye hana pesa, basi yeye hutumia kigezo hicho cha kuweza kumwangamiza. Kwa hiyo yeye aliona kama mimi nimemkomoa, japo mzigo kweli ulikuwa na thamani kubwa kama 3,300,000 hivi. Na ilikuwa simenti, nondo na mbao. Kwa hiyo akaona bora na mimi anipoteze kwa kutumia njia hiyo, yani anikomoe, kwa sababu kaona mimi nimemkomoa, kwa hiyo naye akaona ngoja ni anikomoe na mimi.
Aya, sasa baada ya kukupeleka polisi na nini kilifuata baada ya pale? Yaani alifanya utaratibu mpaka ukafungwa au ilikuwaje?
Kutokana na kesi jinsi ilivyo, wale ambao mimi nilikuwa nafanya nao kazi, kwa sababu nilikuwa nao kwa muda mrefu, walikuwa wanaijua tabia yangu, wakajua kabisa lile swala mimi sihusiki. Kwa hiyo walijaribu kuzungumza na bosi, na hata pale polisi walipokuwa wanakuja walikuwa wananitolea ushahidi kwamba mimi lile swala sihusiki nalo. Sasa basi, kutokana na bosi alishaona kwamba lile swala linataka kuisha kwa haraka tofauti na vile ambavyo yeye anataka, kwa sababu nikitoka nje ina maana kwamba mimi uwezo wa kulipa kwanza vile vitu sina, na yeye pia atakuwa amepata shoti ya vile vitu vilivyoibiwa. Kwa hiyo ili asiumie sana kwa upande wake yeye, akaona bora atoe pesa kwa baadhi ya maaskari, mimi niendelee kusota ndani. Basi nikakaa ndani, ikafikia hatua kesi kwenda mahakamani. Kesi ilivyoenda mahakamani, ikawa sasa inapigwa kalenda, kila nikienda nikirudi naambiwa upelelezi hujakamilika. Kila nikienda nikipangiwa tarehe, nikienda naambiwa upelelezi hujakamilika. Ilipofika miaka 4 hukumu ikatoka.
Kipindi hiko unafuatilia kesi ulikuwa huko nyumbani?
Nilikuwa natokea mahabusu kwenda mahakamani. Basi kesi imeenda, hukumu ikapita, nikahukumiwa miaka 10. Miaka 10. Basi nikaanza kutumikia kifungo, ila nina mke na nizaa naye mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Mke wangu alikuja mara mbili tu kwa mwaka wa kwanza wa kifungo.
Wakati uko gerezani.
Wakati nipo gerezani alikuja mara mbili tu. Na hajakuja tena mpaka kifungo kilivyoisha.
Uliwahi kujua ni kwa nini hakuja tena ukiwa gerezani?
Sikujua kwa sababu nilikuwa nipo ndani. Sikuweza kujua kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa ananiletea taarifa za mambo ambayo alikuwa anatokea kwake.
Hata marafiki walikuwa hawaji kukutembelea?
Baadhi ya marafiki waliishia kuja kipindi kile nikiwa polisi tu, kwa sababu ile kesi kwa waliona mzito. Wakahofia kwamba labda nao wakiwa wanakuja kuja itakuwa sababu ya mimi kutoka. Kwa hiyo nahisi sina uhakika. Na sijui kuna vitisho fulani walipata, kwa hiyo nao pia walikuwa wamekata mguu. Wakawa hawaji tena.
Ukiwa pale gerezani ulikaa mpaka muda wako ulivyoisha au kuna namna yote ilitokea labda ukapata msamaha au kitu kingine?
Muda wangu mimi nilimaliza.
Ulimaliza?
Ndio. Muda nilivyomaliza,
Na ulimaliza lini muda wako wa kukaa gerezani?
nilimaliza mwaka jana mwezi wa 9.
Mwaka jana mwezi wa 9.
Ndio.
Baada ya kutoka sasa umerudi uraiani, umekuwa sasa mtu huru. Ilikuwaje? Maisha yalikuwa yako vipi? Na ukizingatia ulikuwa umekaa karibu miaka 10.
Nilivyorudi uraiani, maisha kweli bado yalikuwa ni magumu, kwa sababu kule ambako nilikuwepo nilikuwa sifanyi kitu chochote na hamna kitu ambacho kilikuwa kinaniingizia kipato. Basi nikafanya utaratibu wa kurudi nyumbani ili nikaikute familia yangu. Nilipofika nyumbani, kwa kweli nilikuta wapangaji wapya, na kile chumba ambacho nilipanga nikawa naishi na mke wangu nilikuta kina mpangaji mpya.
Ni maeneo gani kilikuwa?
Ilikuwa Mbagala. Basi kwa sababu pale jirani kulikuwa na rafiki yake na mke wangu, ni kwake yeye amejenga. Nikamfuata, nikamuuliza, akasema huyu mtu alishaondoka muda mrefu hapa, kwani huna taarifa? Nikasema mimi sina taarifa yote, kama unavyojua matatizo ambayo alinikuta. Nikamuelekeza, na yeye kule alikuja mara mbili tu kwa mwaka ule tu wa kwanza. Akanambia da, pole sana. Nikamwambia kwa nini amefariki? Akanambia hapana, kwa matatizo tu ambayo yamekukuta. Nikasema asante, vipi huyo rafiki yako yuko wapi kwa sasa? Akaonyesha kusitasita, hataki kuniambia ukweli. Mimi nikamuomba kwamba wewe niambie tu kilichotokea, mimi sina tatizo, kwa sababu kikubwa zaidi kwanza nataka ni mwanangu, nataka nionane kwanza na mwanangu. Akasema mimi nitakwambia, lakini naomba usiseme kama mimi ndo nimekuambia. Nikamwambia haina shida. Akaniambia bwana, mkeo kaolewa.
Kaolewa.
Mkeo kaolewa na hapa nyuma amepata watoto watatu, kwa maana nao kwako yule wamekuwa wanne.
Watoto watatu.
Yeye amepata watoto watatu.
Wapi ambao sio wako?
Hao mimi sio wa kwangu. Kwa kweli niliishiwa nguvu na niliumia sana. Nikamwambia nashukuru kwa kunipa taarifa. Nikamuuliza, je, anakoishi unapafahamu? Akasema napafahamu. Nikasema basi naomba unielekeze ili nikamuone mwanangu. Akasema mimi nitakuwa tayari kukuelekeza, ila endapo kama utakubali masharti nitakayokupa. Nikamwambia masharti gani? Akasema kwanza sitaki ufanye fujo ukienda huko. Usifanye fujo yoyote. Wewe nenda fanya kile ambacho umekusudia, rudi. Kama tutakubaliana kwa hilo haina shida. Hata kukupeleka nitakupeleka, lakini mimi sitofika. Nikamwambia hiyo haina shida, kwa sababu sitaweza kufanya vurugu kwenye mji wa mtu, nitaingia tena kwenye matatizo. Akasema sawa basi. Basi akaniambia basi nikishapata muda nitakujulisha ili nikupeleke. Nikamwambia mimi hata sasa hivi muda ninao, sijui we mwenyewe. Akasema mimi basi nipe siku mbili Siku ya tatu njoo nikupeleke. Nikamwambia sawa basi, nikaondoka. Nilipotoka pale nikajaribu kuwatafuta baadhi ya marafiki, sikupata bahati ya kuwaona kwa sababu maeneo ambayo alikuwa anakaa nao pia walihama wale marafiki wa karibu. Nikaomba msaada pale ambapo nilikuwa naishi mwanzo kwa babu mwenye nyumba, nijipumzishe kwa zile siku mbili ili zoezi langu la kwenda kumuona mwanangu nifanikiwe. Basi yule mzee kwa kweli, kwa sababu niliishi naye vizuri, alinielewa. Nikawepo pale kwa muda wa siku mbili, nikapata sehemu ya kulala na hata huduma ya chakula nilipata. Namshukuru huyu mzee wa watu. Basi ile siku ya tatu ilivyofika, yule rafiki wa mke wangu akanisindikiza. Ilikuwa Mwananyamala ambako anaishi.
Huyu mke wako huyo
Mke wangu anaishi Mwananyamala. Basi kweli tulivyokaribia na pale kwake, yule shemeji akaniambia, bwana mimi hapo sifiki, sije kuonekana mimi ndo nimekuleta na nakuomba usiniseme kama nimekuleta mimi au nimekuelekeza mimi. Nikamwambia basi haina shida. Basi kweli nimeenda pale, nimepiga hodi. Kweli katoka mke wangu. Alipotoka mwenyewe alishtuka sana, hakutegemea mimi kuniona pale. Hakutegemea kabisa.
akashangaa.
Akashangaa sana. Nimefikaje pale mimi na kutarajia kwenye maeneo yale kama mimi naweza nikaonekana. Basi nikamsalimia. Mimi namsalimia, kaitikia lakini kwa unyonge sana. Nikamuuliza mwanangu yuko wapi? Sasa kipindi nauliza lile swali, mumewe kumbe kule ndani akasikia.
Alikuwepo?
Alikuwepo ndani. Alivyosikia akaamua naye kutoka nje. Alivyotoka nje nikamsalimia, akaitikia. Basi nikaendelea kumuuliza tena, mama Sesi, Sesi yuko wapi? Yule mwanaume akauliza ni nani huyu? Yule mke wangu kwa kweli hakuweza kujibu. Hakuweza kujibu. Akawa ameduaa. Ikabidi nijitambulishe mimi mwenyewe. Nikamwambia, kaka samahani, nadhani inawezekana mambo mengi huyajui. Itabidi tu mimi nikwambie ukweli. Huyu mwanamke mimi ni mke wangu, na mtoto wa kwanza wa kwake huyu amezaa na mimi ni huyo Sesi. Ila kulitokea matatizo hapa kati, ndio maana nikawa mbali naye. Kwa hiyo nimefika hapa mpaka pale ambako tulikuwa naishi kwanza, nimefika nikapata taarifa ya ameshahama pale, amehamisha kila kitu, vitu vingine kauza, na hata hivyo ameolewa. Basi nikaomba tu nielekezwe ili nije kumuona mwanangu, kwa sababu sina changu tena hapo. Japo kisheria ni mke wangu, lakini sijaja kiugomvi. Nimekuja kwa ajili ya kumuona mwanangu basi. Na kwa sababu nimesikia wewe umemuoa na mimi sijampa talaka, basi itabidi tu nifanye utaratibu wa kumwandikia talaka hapa hapa ili uendelee naye kuishi naye kihalali.
Wewe huyu ukasema hivyo?
Ya, nikasema hivyo.
Baada ya hapo ukaandika au?
Niliomba kweli peni na karatasi nikaandika, lakini kipindi naandika huku nilikuwa machozi yananidondoka kwa sababu nilikuwa naumia sana, familia yangu nilikuwa naipenda sana. Lakini kwa sababu ilikuwa imeshatokea yale, ilikuwa sina jinsi, nikakubaliana nayo kwa sababu nikasema hapa nikileta vurugu naweza nikarudishwa tena ndani
Na usipate chochote.
sipate chochote baadaye, na maisha yangu yote yatakuwa yanaishia nikiwa niko ndani. Nikasema basi tamwachia Mungu Namwachia Mungu, mimi nitaangalia maisha mengine.
Uliandika hiyo sasa hiyo talaka?
Kweli karatasi na peni nilipata pale pale. Bahati mzuri yule bwana naye kidogo alikuwa na moyo wa kistaarabu. Kauli zangu alikuwa amenielewa na hakuwa na mapingamizi, akanipa peni na karatasi. Nikaandika talaka, nikampa yule mwanamke, na
Mwanao ulimuona?
kwa muda ule nilikuwa sijamuona na alikuwa ameenda shule. Kwa hiyo nikakaa pale kumsubiri, nimekaa mpaka muda wake wa kurudi shule ulipofika, akarudi akanikuta, lakini kwa sababu alikuwa anifahamu, basi alinipita tu akaingia ndani, akaenda kuweka begi, akatoka nje na mama yake, ndo akamtambulisha babako ndio huyu, kwa sababu kipindi naenda kufungwa mimi yule binti alikuwa bado mdogo, kwa na miaka 3.
Miaka 3.
Miaka 3. Kwa hiyo mpaka mimi nilivyorudi, unajua tena mazingira ya jela na maisha mabovu, nilivyorudi kwa kweli hakuweza kunikumbuka.
Haya sasa baada ya hapo, baada ya kuwa umempa talaka yule mwanamke, ukamjua na mtoto wako, nini kiliendelea baada ya hapo?
Basi nilivyofurahi na mwanangu pale nimemuona na yeye kanifahamu, ameniona, nikaaga kuondoka. Basi nikarudi mpaka Mbagala. Nilipofika Mbagala sikulala tena kwa yule mzee, nilienda tu kumwaga na kumshukuru kwa yale aliyonisaidia. Ikabidi nikaondoka kuelekea maeneo ya Chamanzi. Chamanzi kulikuwa na rafiki yangu mmoja nafanya naye kazi. Sio rafiki wa vile, lakini kwa sababu nilikuwa nafanya naye kazi mara kwa mara.
Kipindi hiko au kipindi cha sasa hivi sasa ulipoenda kuhamia?
Kipindi hicho cha nyuma kabla hajanikuta yale matatizo, nilikuwa nafanya naye kazi. Kwa hiyo nilivyoenda kule, nikaenda maeneo ambayo alikuwa anaishi, maana nilikuwa nafahamu. Nikamkuta mkewe. Nikamuulizia, akaambia huyu bwana kaenda kwenye shughuli zake. Kaambia sawa basi nitamsubiri. Nikamsubiri, jioni alivyorudi tulipokutana alifurahi sana kuniona, maana siku nyingi sana tulipotezana. Sasa nikamwambia mimi nimetoka ndugu yangu, lakini maisha yangu yameshaharibika. Shemeji yako hayupo na mimi kashaolewa. Kwa hiyo nahitaji kutengeneza maisha upya. Kwa hiyo nahitaji msaada wako, sina sehemu hata ya kuishi. Akaniambia sawa, nitakusaidia pale ambapo mimi nitaweza. Nikamwambia kuna jamaa yake mmoja amejenga pale ila hajahamia, nyumba ya vyumba viwili. Kwa hiyo kama nitaridhika nikaishi hata pale nyumba haijapigwa plasta nini. Nikamwambia bana, mimi ninachohitaji sehemu ya kujihifadhi, sitaki raha kwa sasa hivi. Nikamwambia sawa. Basi alivyoongea na ndugu yake walivyowasiliana akakubali, kaenda akanionyesha, ndio hapa
Hapo unapoishi leo, tuko hapa.
niko hapa. Akanifanyia msaada wa kunipa mkeka na vindondo vya maji kidogo, ndo nikaanza maisha hapa.
Sasa hivi unaumwa kiasi ambacho kazi ambazo ulikuwa umeanza kuzifanya kidogo, japo nyezi zilikuwa bado hazijaanza kukupa chochote, lakini bahati mbaya ukaniambia ikatokea sasa ukaanza kuumwa tena. Tuelezee vizuri, unaumwa nini na ilikuwaje?
Baada ya kupata hifadhi hapa, maisha yakaanza hapa. Basi kwa sababu yule rafiki yangu naye shughuli zake kama za kwangu ni fundi, Akaniambia tutasaidiana au nitakusaidia kadri nitavyoweza. Kama nikipata kazi basi tutashiriki wote. Nikamwambia sawa. Kwa kipindi kile alikuwa anaenda kufanya kazi sehemu ambayo ile kazi sio ya kwake. Naye aliitwa, kwa hiyo alishindwa mimi kuniambia twende wote. Basi alipomaliza kakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili akapata kazi. Kaambia rafiki yangu, bwana kuna kazi imepatikana, twende ukatafute riziki. Kaambia sawa. Basi tukaanza kuifanya ile kazi, tumejenga. Ilipofikia mwisho wa ile kazi, kwa sababu kazi yenyewe haikuwa kubwa, ilikuwa nyumba kama vyumba vitatu tu. Sasa kulikuwa na kazi ya kujenga gebo juu, majukwaa ya mbao. Nikatengeneza jukwaa langu, nikapanda juu kwa ajili ya kuanza kazi. Msaidizi yeye akawa ananiletea tofali. Sikujenga kwa muda mrefu pale. Msaidizi ameshuka tu kuniletea tofali, mbao ikavunjika. Ilipovunjika mbao, nikadondoka mpaka chini.
Ukadondoka mpaka chini.
Nikadondoka. Basi rafiki yangu akafanya utaratibu pale kunipeleka hospitali.
Uliumia kumbe hadi akakupeleka hospitali.
Niliumia kwa sababu hata kusimama ilikuwa siwezi. Hata kusimama ilikuwa shida. Basi nilipopelekwa hospitali ikabidi nifanyiwe vipimo vyote. Yule rafiki yangu kwa kweli alinisaidia kwa hilo, kunilipia vipimo pale. Kufanya vipimo nikaonekana nimeumia kwenye kiuno na mgongo, na tumboni kuna uvimbe. Ila uvimbe haujasababishwa na lile tatizo ulikuwepo, sema bado ilikuwa sijagundua kama nina tatizo jingine tumboni. Ila baada ya kuumia pale kufanywa vipimo vyote ndio ikaja kugundulika kumbe na tumboni kuna uvimbe.
Sasa toka umepata hilo tatizo, yani umegundua sasa uvimbe unao na ukapata matatizo ya mgongo, umeniambia na kiuno kama sikosei, ndo hujanyanyuka mpaka leo.
Pale ndio ilikuwa kama ndio mwanzo wa maisha mengine kubadilika. Yaani kutoka katika hali ile niliotoka jela nikaja kuingia kwenye maisha mengine ya kuumwa. Kwa sababu kulikuwa kunatakiwa dawa pale, na mimi kuhusu ule uvimbe itakiwa nifanyie upasuaji. Lakini tatizo ilikuwa pesa.
Sasa hivi hutoki nje wala huwezi kufanya kazi yoyote na bado uko hai, manake unakula. Sijui ni kwa namna gani. Sasa mtu elezee unaishi vipi pia.
Ni kweli nakula, kutoka nje siwezi. Nikitaka huduma ya choo najisaidia tu kwenye ndoo hapo.
Ndio hii ndio ya pembeni hapo.
Ndio hiyo hapo ya pembeni. Najisaidia hapo. Yule rafiki yangu ndo ananisaidia sana kuhusu mambo ya kula, japo naye hali yake ya kiuchumi sio mzuri, lakini naye anapambana kutokana na vile ambavyo ananithamini yeye. Kwa hiyo akiwahi kuja baadhi ya huduma ananisaidia, akichelewa basi najaribu kuita kwa majirani hapo wananisaidia. Kwa hiyo naishi kwa hivyo.
Kabla haujaingia gerezani uliniambia ulikuwa na mama akafariki kama sikosei, na ulikuwa na wadogo zako watatu kule ambako ulikuwa uliniambia ni nyumbani. Kwanza nyumbani ilikuwa ni wapi?
Nyumbani Mtwara.
Mtwara.
Ndio.
Baada ya kutoka kuna umewasiliana na watu wa nyumbani na imekuwaje?
Nilivyotoka jela sina simu, sina namba zile ambazo watu nilikuwa nazikumbuka nimezisahau. Kwa hiyo sikuwa na sina mawasiliano yoyote mpaka hivi sasa, na sijaenda kwa sababu tokea nimetoka Sijapata pesa nikapata matatizo hayo.
Haya, nafikiri ni muda mzuri pia wa kuzungumza na watu ambao wanakutazama sasa hivi, kwa sababu sisi waga tuna utaratibu wa kusapotiana tunapoona mwenzetu kidogo yupo katika hali ambayo sio nzuri na kama anahitaji support yoyote. Kwa hiyo ni muda wako sasa hivi wa kuzungumza na watu, na watu ambao wanatutazama sisi wako Tanzania, wako Kenya, wako Uganda, wako Afrika nzima, lakini kuna wengine wako nje ya Afrika.
Mimi ninachohitaji ni msaada ambaye ataguswa na hili, basi naomba nisaidie ili niweze kupata tiba, nikipona na mimi niendelee na maisha, kwa sababu inafikiria mengi. Mimi mwenyewe naumwa, ndugu zangu kijijini sijui nao wako katika wakati gani, maana nilitoka kule kwa ajili ya kuja kupambana ili niwasaidie. Kwa hiyo mpaka hivi sielewi wanaendeleaje.
Masuala ya kula yako sawa au kidogo kuna shida unapata?
Kwa sababu naumwa, ninachopewa naridhika nacho, hata nisipate kwa wakati, lakini kwa sababu nasaidiwa basi inabidi niridhike, lakini inasumbua kidogo.
Havipatikani kwa wakati na kwa labda namna ambavyo inatakiwa kuwepo au?
Sivipati kwa wakati kwa sababu anayekusaidia huwezi kumpangia muda wa kukuletea. Yeye atakapojisikia kusaidia basi anakuletea.
Kuna muda inaweza kapita siku nzima hujaletewa chochote?
Siku inapita kwa sababu muda mwingine nakula kwa siku mara moja. Kwa mfano nikila leo kupata chakula tena labda kesho jioni. Kwa sababu jamaa yangu naye amejitahidi mpaka amechoka, kwa sababu hali yake naye ya kiuchumi sio mzuri na ana majukumu yake. Kwa hiyo siwezi kumlaumu, amejitahidi.
Haya, mtu akitaka kukusaidia au kukusupport kwa namna yoyote ile, anakupata kwa namba gani?
Atanipata kwa namba ifuatayo: 0684 47 26 09.
Irudie tena.
0684 47 26 09.
Akisema atume pesa, itakuwa jina litakuja nani?
Jina litakuja Tabu Mwei.